Nimemiss mushene.
Poa, umesikia Peter Kioi amechora saba akinuka mafi.
Mayo.
Eh?
Ati?
Peter Kioi, kwani hauna uso?
Hebu tupeleke polepole. I miss mdudaku. Ya.
Umeona Peter Kioi anaenda kukunia akikuwa na raka. So ile mafi ya mwisho ikilingia ilibaki nyuma. So akachora saba face nini bibi yake ya Kate akimpea Mo saliva. So akaweka mbili. Aliweka mbili maji.
Kwani alipewa anapewa Mo Saliva?
Yeah, si Kate aliweka hizi mbili kwa mkundu ya Peter Kioi ikaingia.
Kidole.
Na anatutusigi hapa kila siku.
Si tuliambiwa na komanda tukamuignore. Haya.
Yeah. Mbili iliingia kwa mkundu ya Peter Kioi.
Sasa anaishwa kwa nini?
Si alikuwa anataka. Mpaka anasema hada hada.
Kate mgani?
Si Kate bibi yake, kwani wewe uko wapi? Huja scroll TikTok.
Najua Kate bibi yake, sijasikia hiyo udaku mwana. Yo, hii ni maneno ngumu. Guy.
Yeah. Nasikia.
Mama.
Mama ya Kita, mi Kita niambia kuwa ameshikwa.
Oh, na leo alisema kwa nini ameshikwa?
Alisema kwa live yake, wenye alikuwa kwa live yake, si uambie watu wakuambie. Alisema mama yake hakuna mahali alikuwa ameshikwa.
Nakuja. Mbona alikuwa ameshikwa?
Peter, mbona upanguzi mkundu kikunya?
Na si ulitumia pesa ukatumia Kate. Kwani ni Kate alikuwa ameshikwa ama ni mama ya Kate alikuwa ameshikwa?
Okay, na ni pesa ngapi ilikuwa inahitajika? Wewe mali safi usinyamaze. Nyamaza sana.
10K. Si ulitumia Kate 10K kwa M-Pesa, si alikuonyesha
Mali safi tuulize mama yako mkundu.
Peter,
message.
Na wewe unatombwa mkundu.
mbona upanguzi mkundu kikunia?
Sawa. Nyamaza mali safi ndio unatombwa mkundu wewe kwanza tulia. Wewe Jennifer, ananiambia aje?
Nilikuwa hapo na alisema mamake hakushikwa. Thank you. Mamake alisema hakushikwa.
Are you sure? Are you sure?
Wallahi, I swear to God. Alisema mamake hakushikwa.
Are you sure hakushikwa? Nakuuliza, are you sure hakushikwa?
Nimekuambia Kate, ndio maana nilipanda hapo juu nikamuuliza. Unasema mamako hakushikwa na hadi Peter alituambia mamako ameshikwa.
Sikiza recording ya mamake leo.
Ah, mimi sikufuatilia mambo zenu, si mtarudiana tu, mnatusoma ujinga, mtarudiana.
Jennifer ni malaya.
Endeni mundinyane murudiane.
Jennifer.
Hizo ni nyege zinawasumbua.
Kurudiana.
Jennifer.
Nakuuliza.
Peter.
Nakuuliza hakushikwa. Wewe mali safi unaniongelesha wewe kama nani wewe motherfucker?
Hizi vidole mbili mbona iliingia kwa mkundu yako? Mjana anashangaa.
Bro, wacha nikwambie kitu moja, sawa?
Mbona uko zero mileage?
Mimi wachana na allegations yako, niko na evidence ukitombwa, so relax.
Ndio nashangaa.
Bro.
Mbona upanguzi mkundu?
Tulia wewe kwanza, wewe tulia. Wachana na allegations.
Uliuliza Kate Murphy kwa nini?
Gloria tulia ukitombwa, tulia ukitombwa.
Ati ameweka kitu Kitengela, Telegram.
Jennifer.
Eh.
Si Peter, huu Peter Kioi nasikia aosi mkundu.
Ai aje na alikuwa na bibi?
Si Kate alikuwa analamba mkundu akabeba mafi.
Asante sana that you are talking about a woman mwenye namba. Umesikia? Na Jennifer, kuanzia leo usiniletee matako kama hiyo motherfucker. Mimi niko na evidence za kukuliwa. Kama Malisafi kuna evidence hizo tunaongea sawa, lakini mimi niko na evidence ukikuliwa na Kevo. Relax.
Hata heri nikule lakini nipanguse mafi.
Umekulwa bana, tulia bro. So Jennifer,
Na mbona hizi mikono mbili inaingia kwa mkundu yako? Hizo ni mingi.
Jennifer tulia wewe.
Eh?
Jennifer, nakuuliza Jennifer, baadaye uliconfirm alishikwa ama hakushikwa?
Hapana, mimi sikufuatilia from there juu sijakuwa TikTok. Mimi nilisikia akisema tu kwa live yake ndo nikamuuliza uko sure mamako hakuwa ameshikwa?
Aya, nyinyi wote aya, wewe Jennifer,
Akasema hata hiyo pesa tulikuwa tunaombwa ulitumia Kate pesa 10,000.
Jennifer, nakuheshimu sana, shukisha umalaya chini. Wewe mwingine shukisha ushoga chini. Nyinyi wote endeni.
Unaniambia nishushe umalaya chini.
Wenda, ndio maana mkono tatu inaingia kwa mkundu yako.
Kwani wewe Jennifer, nikikwambia shukisha umalaya chini, sinaanza na kwangu.
Kwenda.
Na wewe Malisafi, si umeanza na Kevo? Kwa hivyo nyinyi wote niko na evidence.
Kwenda, pangusa mafi Peter.
Jennifer nakuuliza, unaweza ongea, unaweza sema no?
Pangusa mkundu. Peter, osha mkundu.
Jennifer, nakuuliza unaweza sema no nikisema inaanza kwangu?
Osha mkundu Peter.
Wewe toa, shukisha mkundu.
Nimepiga umalaya na wewe.
Eh.
Eh? Munuka mafi.
Ukia usiniletee mimi mambo za kwenu na Kate.
Yenye iko na evidence, so relax.
Usiniletee. Usiniletee maneno za kwenu.
Tulia Jennifer. Yenye nakwambia ukweli kabisa ni ukweli.
Na wewe Malisafi, nimekulipia mpaka umekuliwa ukashindwa kulipa bill. Tulia. Na wewe Jennifer, nimekukula hata ni kwa gari. Relax.
Guy.
Hey! Hey!
Nasikia imagine mwanaume mzima hizi vidole mbili inaingia. Mi yangu hata nikipika moja nasikia uchungu. Vidole ya Kate mbili iliingia kwa mkundu ya Peter.
Eh, sikia chai.
Ni muongo anajaribu protect.
Eh.
Mzee ananuka mafia, anajui kuosa, anajui kuongea, anaongea about what?
Ebu ngoja na ulidinywa mkundu na kevuli.
Na nani ni siatoe evidence. Kevo kwanza ni nani?
Na kwani sisi ndo tumekosa heartbreak yake nani?
Kevo kwanza ni nani? Eh?
Mimi sijui.
Eh?
Sijui.
Umoja Peter Kioi is trying to drag everyone kwa mesi yake ndio watu wamsahau. Mwanaume anachora saba kwa nini? Soma amekimbia, alijua mimi hatawezana na mimi.
Ati kwa gari yawa.
Eh? Na wewe ulitombwa kwa gari kwa nini? Alisema
Kwa gari ya nani?
mimi najua Peter naye haisi kudinya, hiyo naye najua.
Hakuwa ameoa.
Eh?
Laini saba yenye nilisikia anachoronga laini saba.
Si anachora saba. Alafu
Eh, sasa kila mtu ananitanga malaya kwa TikTok, sasa hivi nimetomwa na kila mtu kwa TikTok.
ndio so people wanatake advantage.
Mnafikia mnaweza ni pull down.
Mbona amekimbia huo Peter Kioi? Eh? Mbona amekimbia? Mimi alinitusi, acha nikwambie.
Na mbona kama kuna hii evidence yako iko wapi hajawahi itoa mpaka wa leo?
Wacha na yeye ni anasema tangu aanze kusema hiyo story bora hajai. Peter wacha nikwambie karma ndio inamlisa Peter. Mimi nilipromise Peter, si mimi ndio first person kuleta huo Kate kwa life. Ndio mambo ikaharibika. Kate akisema alikuwa anampiga.
Oh.
Yes, mimi nilileta Kate kwa life yangu. Mimi niliwarn Peter, nikamwambia Peter wewe. Peter wewe nitakumaliza hii app. Sasa hizi nasikia mmoja Peter.
Lakini wametuanishana vibaya.
Mmoja si Peter anakunywa pombe kila siku. Na umeona ile akienda kukunya ile mafi ya mwisho angoji itoke. So hiyo mafi inabaki kwa mkundu. Sio angoji. So usioni
Umesema alibakisha tumavi kama Don Gray.
anapigibaki mafi pale. Wacha nikwambie, mmoja ukienda kukunya ile mafi ya mwisho usipochunga inabaki kule. Ile kamwisho kuna mafi kamwisho inabakingi kwa so kumepita huko anangoja akienda choo huko anangoja hayo mafi nini. So nini so Faith kuweka hizi vidole hapa katikati lijaza sonde. Katikati ilijaza munyaga, konyagi. Aoshi na anakuja kuongea mahali kuna watu.
Lakini bibi yake pia mpaka nikamwambia sasa hapo imefika unatuanisha mambo ya ndoa sana yawa.
Ndoa gani ilikuwa pale?
Amesema mpaka ananuka mafi.
Wacha nikwambie ni karma ina wacha nikwambie Faith nani Peter kipita bitusi watu wangapi?
Alikuwa mwizi CBD.
Hata mi Peter alitusi.
Ati unafinywa na Kolo.
Kimi
Wachana Big Daddy, wachana na Kolo kila siku anataka kushinda amenitukana, achana na yeye. Ah, mi TikTok kila mtu ananitukana right center.
wacha Jennifer, let me tell you, you know mimi I block Kolo na sitawahi muongelesha. Na mimi nilimcut off hivyo. That guy,
Nakwambia Malisafi Kolo ako na wivu. Kolo ako na wivu Malisafi.
yeah, that guy must understand. That guy lazima understand mimi ni kula nyama TikTok, wewe alambe mafupa, mfupa. Nyama mimi wacha nikwambie.
Hii hapo iko na wivu Kolo. Kolo si ako na wivu.
That guy akuna wivu, hiyo wivu ya Kolo.
Unajua
Wivu.
jana Kolo amekuja kwa nini kwa wine huko kwangu. Walikuwa na Evans. Evans akanipigia simu akaniambia nimekuja na Kolo kwako leo, uko wapi? Nikamwambia nilikuwa nimekuja kwa nyumba, wacha nikuje. Haki ya Mungu hiyo gari niligonga. Sikuwa nataka waboeke. Nikaenda. Kwana nilipata Kolo na Evans na Xavier. Franco ule tattoo.
Ule anachora tattoo mpaka kwa mkundu.
Huyu alikuwa huyu
Na wajua
Nikaenda nikapata nani anakunywa manyata. Na Kolo ni mtu mwenye anakunywanga pombe, ananuanga pombe kwake.
na anakunywa ni mlevi.
Anabayangwa pombe kwa Nyakwa ndo nasema. Yaani atoke all the way kutoka Kayole. Nimekwambia hata kupromote hata biashara yangu na shilingi moja Malisafi, hata maji.
Atoe pesa wapi?
Hata Maji.
Atoe pesa wapi?
Nikasema oh, Jennifer hapa ndipo natumikanga vibaya. Nikaenda kwa nilienda kwa huyo kwa Kolo huyo. Hiyo wakati alikuwa anauzanga manguo. Wewe unajua tulifanya biashara ya pesa ngapi hiyo siku? Nikasema ni mtu atoka Kayole kutoka mpaka hapa, akuje hata hizi tumia mpaka 300 kwangu. Nilijichuna jana.
Hata Erimi nilikuwa nakuja nafungua live at least unapata kitu. Si mimi nilikuwa nakuja hapo kwako nafungua live. Na Kola alikupromote na pesa ngapi? Hapo Kola.
Unakuja hapo mpaka unaniambia watu waikataa kubai chakula, we utafanya nini? We utalipa na pesa yako. Hata susheniambia hivyo.
Zinakwambia hata watu wakosa kubuy me, I will just pay with my own money.
Nimekuambia alitoka hapo na akaenda. Akachukua gari mafuta akarudi tena. Huyo ni mtu anakuja saa hii kunita malaya leo asubuhi leo akiwa na Don Gray saa hii. Si ndio wananicharaza huko.
Wanakucharaza nani? Wanakucharaza nani?
Si wananitusi huko na Don Gray. Si ndio maana nime disconnect kwa hiyo live.
Tena Local VJers. Mimi hata sijui mbona me I don't address that kind of cheap cheap boys. Those are cheap boys. Those are the should understand. Nyama tulisa kula TikTok imebaki mfupa walambe. That is what those people don't understand. Koloni mutara is hajai receive hata lion moja. Those are cheap niggas.
Kolo ndio mbaya, Kolo ndio mbaya, imagine. Kolo ndio mbaya.
Let me tell you Jennifer, though hawa watu kama hawa wasikupee stress. Those are cheap nigga. Yeah.
Alafu nimesikia ati amesema ati hiyo gari yako ati ni ya stima, ati inazimangwa.
Yeah, wache kuwe ya stima, I don't fucking care. So long as niko na gari, sina shida. Do you know Jennifer, people think like mimi kunijua ni ngumu. Nothing people know about me. They just do guesswork.
Kolo ndiye anakuongelelea. Acha endelee kuongea.
Umeona? They just do guesswork. Wacha nikwambie mimi huyu jamaa mimi siwezi compare nayo. Wacha nikwambie, yeye akule mfupa, tulisa kula nyama kwa TikTok kitambo.
Aamuke naye ni Mutinda.
Eh? So wenyewe mnapigania nini? Because ule alikuja na alikuja kwako ulimwa invite, uliwaita? Eh? Eh? Na nasikia mamake alimzaa nje. I think ndio maana ana behave hivyo.
Ah.
Yeah, ni mtoto ya Kimirwa.
Ah. Umesema mtoto wake ni wa nje.
Sio mtoto ya babake, ni mtoto wa nje.
Uongo.
Ni ukweli, nasikia ni ukweli.
Lakini mbona Wajaluo wanapenda kukanyangana kwa hii TikTok hivyo? Hakuna Mjaluo nimewahi ona akiwa na peace na mwingine.
Huyu jamaa mimi nilimkatigi off kabisa. Mimi tangu hataka kunigonganisha na mti. I cut that guy off kabisa. Me I block him by the way. Jennifer, me I block Kolo. Now, you will never see me with Kolo again. Me I don't know I'll be like that. Ikifika mahali niku cut off, I cut you off. Me I don't like that guy from the day alikuwa anagonganisha Mwiti bila sababu. Wewe amejua Mwiti tumetokana wapi? Mtu ameingia TikTok juzi tukitaka kula nyama. Yeye yeah, amebaki mfupa na kuna mfupa. TikTok sasa imebaki mfupa.
TikTok sasa hii hakuna coins malisafi kama kitambo.
Imebaki wanacheza na mimi saa hii naongea
Saa hii hata mtu haikuja na uongo ya kusema nini nini mashida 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 wapi pale na pale, hakuna kitu na gain. Hakuna siku hizi.
Yeah, so it's just
Lakini kitu nimenotice Malisafi Kolo ni mgonganishi. Ni kigonganishi.
Yeah, sana.
Ni kigonganishi. Sasa nataka nirudi kwa hiyo live waende waanze kunichamba.
Nani?
Anataka nirudi kwa hiyo live ya Mobeli thank you. Anataka nirudi kwa hiyo live ya Nyakwaru wakiwa na Kolo waanze kunichamba tena Kijaluo.
Kwani Nyakwar pia ana si Nyakwar ni rafiki yako?
Si na Nyakwar amenitext akaniambia Jennifer wanakuchamba na Kijaluo.
Hapo acha niingie ni ubadilishe ni kusikieni, nikusikie.
Amenitext WhatsApp akaniambia Jennifer wanakuchamba wanakuita malaya.
Ngoja nikusikie. Wako na Don Gray, umejua mimi nimeblock sisi muona. Wako na Don Gray.
Eh, wako na Don Gray na Kolo.
Dolo ni mtoto wa Kimirwa guys, si uongo, alizaliwa nje ya ndoa.
Wanasema mimi nimechokoza nani shwari. Hawa watu wameweza kunichamba wenyewe na sikuwa najua mimi kama wananichamba na nikaamua na Nyakwaro wananichamba.
Lakini sasa mimi watu wengine hawezi compete. Hakuna siku huu mzee atanifikia. Hatufanye guys. If you guys don't know my life, mimi ni mtu nimechukua mpaka gharama ya sister yangu na tibu nilitibu peke yangu for one year.
Mtu hata alishindwa na bail ya 50K, bail ya 50K alishindwa.
Hebu nipe simu ndo kalale na sasa ulale. Si unaona mpaka saa hii wananiita, sitaki.
Bail ya 50K wanataka kuita wakunini? Bail ya 50K ilimshinda.
Wanataka kuja wapo waende, unaenda hapo wanaanza kuongea Kijaluo, wananitusi na Kijaka.
Wewe unapigana na watu wengine na Jennifer. Me I can't give that guy attention. Me I block him kila mahali.
Unajua mi nimeishi kama nimeblock Kolo by the for the rest of sijui saa hii ni one month, 2 month imeisha saa hii. Ni hata sijamwani block bado. Sijamwani block. Hata kama tulikutana jana sijamwani block.
Kolo must umoja what this guy don't accept. Si tulianza TikTok kidogo kitambo tulijipanga na yeye amekuja juzi is just trying to force things. Umeona?
Wamerealize TikTok siku hizi ukichambana ndio unapata pesa.
So they think like that. Mimi napachambana kila siku napata lion daily. Yeye anapataka nini? Roses. Mimi mambo ya wacha nikwambie Jennifer. If you want to focus, hii mambo ya kupea watu attention just leave it. Wachana nayo.
We, ati Diana Ross ati anatuzoom.
Dana Rose. Dana Rose naye ni bebu wangu. Nitamfanyia mnyanduzi. Dana Rose naye ni darling wangu. That's my babe. Mimi by the way Dana Rose amenisaidia for
Sawa, mwambie ni zoom. Nimesikia asubuhi amesema ati mimi ndo nilichapa ati nilichapa.
Lakini mimi kusema kweli, mimi Dana Rose hajai nikosea na pia amenisaidia 1 2 3 ije nyuma ya tent. So mi hata sometimes nachambaga Dana Rose just ile ya urafiki, lakini Dana Rose, wacha nikwambie Jennifer, mi kuna mahali kuna place nilifika interview yangu ya Citizen, interview yangu na Hot 96 iliconnectiwa na Dana Rose. Let me tell you, I want to be open. Yeah. Usimuonage hivyo amejuana. Ni bebu wangu nitamfanyia mnyandusi. Eh? Eh? Dana Rose naye ni napendaga, let me tell you. Mimi naye napendaga Dana Rose kusema ukweli. Hata kama watu wampendi, me I love her. I like the kind of woman she is. Eh? Mi napenda mtu anakuja kukwambia this is black, this is white, this is blue. Umeona? Mi napendaga Dana Rose by the way. Ndio maana huwezi nipata nikinini. Sasa hii hata Dana Rose hayuko live, alafu watu wanakuja kukuambia Dana Rose anakuchamba. What the fuck is that?
Ati hayuko live?
Yeah. Dana Rose hayuko live. Na mtu anakuja kudanganya.
Ako live.
Wachana hizi comment section. Wacha nikwambie kama mimi mtu sitawahi jibu akinitusi ni Kolo. Mtu aliniambia mali safi. We uko juu, wachana na Kolo. We ni mtu atafungua live na upate lion daily. Wachana mtu bado anapata roses mbili. Mimi ni Kemonda. Mtu amekuja hapa ameuza nguo mbili tatu. Mimi niliuza nguo, nilikuwa nauza nguo 800 per night. 800K per night. And mimi nisauza mpaka brand yangu. Don't mention my name. My own brand. Alafu nataka kunicompare. Tell those people wanaingia TikTok juicy.
Nyakwara na kuita. Enda mwambie pia sisi tunamuita na mali safi.
Tell wewe mwambie Nyakwara kuja hapa.
Mwambie pia sisi tunamuita na mali safi.
Yeah.
Kwani sisi ndo vipepeo?
Enda waambie watu juicy. Waambie watu sisi. Yeah, uliseni Sialo. Go and ask Sialo. I sell 800K on my merchandise per night. It's true. Wenye wanijui wanijikuta amekuja tu juzi juzi hapa ameuza nguo za mtumba. Akashindwa.
Mwendo kula hiyo itatoka. Haya.
Hi. Hi. How are you?
Hi. I'm good. How are you?
Are you good? Good? Are you good?
Mbona nisikuwe good? Ulikuwa unataka nikuwe aje?
Are you good? Mwindi wetu.
Eh, wewe ndio uliniletea mkorogo.
Usasikia ile wimbi nasemaga sikizi kakara kaka karamamba kalakunya maji kamasa eti msungu mweusi kalabaza kanakula maji kwa kesa. Umeona hiyo vile nasema eti msungu mweusi kalangata kalakula maji kwa baganda, eh? Nyakwar.
Mbona unachamba Kolo?
Aki huyu mzee mimi nilimkatigi off walai. Mimi naye sitawahi muongelesha.
Tangu akuchambe.
Mimi I block. Wacha nikwambie Jakwar, ukinichamba wacha kutry kama unanigonganisha na watu. Umoja mimi na Mwiti tumetoka mbali. And Mwiti is someone I know even his family. Mwiti anapitaga kwa nini hata kwa saluni yangu tuna have fun, unaona? I'm very close to Mwiti family. So Kolo alikuwa anakuja hapa kunichamba for nothing. Mi ati nimeonea mwisi wivu.
Okay, Skype.
Nyakwar. Mfupa tulisa kula kwa nini? Nyama tulisa kula kwa TikTok. Kula labe mfupa. Eh?
Kwani alikuchuo?
Nyama Yeah, so hapo nilimchukia mzee.
Lakini Malisafi si pia wewe uanga unagonganisha watu.
Eh?
Mara leo una host Cindy, kesho una host Kimaster.
Ah, umeona mimi ni mtu wa chai. Sio kugonganisha watu, but the way Kolo was talking me, I didn't like it. Ni kama alikuwa na that guy, I don't know. Mimi let me tell you Jennifer. Jennifer wetu tunachara sana, hata Nyakwa tunachara sana. Hatujaifika place mpaka tunablokiana sijui nini. Hata sasa tunaweza
Lakini mimi niliblock Kolo, lakini mimi nayo niliblock Kolo. Hata niliambia Nyakwar.
Me, I block him because me, I don't even go to her life.
Uliza Nyakwar, nimeenda kwa Nyakwar mara ngapi kama hata sitaki kuona Kolo? Sitaki kumsalimia Nyakwar mara ngapi?
Eh.
Mara ngapi kwako nimekuja? Nikakwambia simsalimii na siongei na yeye.
We Jennifer, wewe ni mambo mingi mpaka mimi tumefanya. So hatujaisikia tu mpaka tukasikizana hiyo wivu la mpaka the lunch time. Mimi wacha nikwambie, nikiangalia Kolo na net worth yake ni soap yangu moja. I'm saying the truth. Mimi mara anakuja kuniambia bro, kuna kuliendaje hapa? Sisi ni watu tulisa kula nyama, Rosa akatupea malion kama 30. Si hata malion, ile kitu Rosa alikuwa ananipea ilikuwa inaitwa Falcon, sijui Falcon. Ilikuwa inaitwa Falcon.
Lakini Kolo, unajua Kolo ako na depression. Ule mtu unajua amezeeka na agroingi.
But
Unajua Kolo tu ukiangalia part wii, alafu unasikia mama yake alikuja na yeye. Kolo ni msai. Ule mtu unajua ni venye amezaa.
yeah, ni mtoto ya Kimirwa. Ah ah, si ali mamake alikuja na yeye, alizaliwa nje.
E, huoni kichwa. Juu hata mimi wananichamba. Sasa wacha hata mimi wachambe.
Mamake alienda kucheat.
Wacha tu
Mamake alienda kucheat akazaa
Sasa
Hebu ni
Kolo bahati mbaya.
umesema wananichamba na Don.
wazoom.
Hata mimi na nimemruka.
Eh?
Sitaki kumchamba. Sasa wacha kaende kaende.
Usasikia wewe Nyakwaro, sasa ona ile zile mimba umeenda kucheat alafu unasikia mimba bahati mbaya. Hiyo ndio.
Abu ni mwani block na Sudo. Ushaitoka na mtu mpaka umeblock mtu mpaka na Sudo.
Jennifer, hebu wazoom na Sudo kama wananichamba. Hebu zoom.
Nilikuwa nimeblock mpaka Kolo na Sudo, imagine. Yaani sikuwa nataka nimuone hata kidogo.
So, me I can't even zoom that guy.
Unajua kwa nini Don amejaa mali safi? Don ameanza kukusengenya una Kijaluo eti nyako ni tema malaya ma. Kumbe comment section kuna wajaka wanawasikia venye wanasengenya Jeni. So nika text Jeni kwa WhatsApp, we babe, wanakusengenya.
No.
Koro amerudi akaniruka ati wewe una defend Jennifer juu Jennifer atakuanika. So mimi nashindwa nani kwa nini na Jennifer?
Kwani kwa nini?
Ndio nashindwa.
Wewe tumefanya, wacha nikwambie hii TikTok, let me tell you. Mimi hakuna mtu atakuja kunitishia hii TikTok. Kama ni uchafu watu wamefanya yote.
Wanasemaje? Don unajua amelewa.
Anakanyanga Malisafi anamwambia kiti ya kinyozi.
Kata mana nyakwar Jaluo mineno hapendangi ukweli, kuambia ukweli ataruka na.
Ah, wacha kumzoom wewe, don't see him.
Wacha kumzoom. Wacha
Wacha kumzoom.
sasa mimi Kolo nimemfanyia nini?
Eh?
Ananiita katanya kwa Janeko, mimi nimedu.
Kolo ni mtoto ya mimba ya disco matanga. Ah. Sana sijui mbona nampea attention ya bure tu.
Kolo sasa ananichokoza mimi nimefanya nini? Kweli jamani.
I think by the way what I come to realize, Nyakwar, this guy is not happy with his life. It's like something inamsumbua guys. Hiyo nayo ni ukweli. He is not happy. Yaani ni kama akupita na maisha yake, apendi maisha ameishi.
Anataka aende Green Span na hana pesa.
Usaona mtu amesoma na ni use. Wacha nikwambie, let me tell you Nyakwar. Hakuna mbaya kama wazazi wakakufunza mpaka university alafu unakuwa useless. You can't be happy with your life. At least sisi hatukufunzwa, sisi wajinga and we stay in the better life to them than them. Hakuna kitu mbaya Jennifer.
Wacha nikwambie kitu kingine nimerealize kwa hii TikTok. Hakuna mtu anaweza kucharaza mtu ako juu yako. Wanakanyanganga watu wenye unajua umewashinda kimaisha.
Yeah, mimi wacha ni kwa this guy tumemchangia mpaka 50,000 bond ya 50K. Kama ana.
Jennifer,
Unakumbuka Malisafi tukipatana mara ya kwanza tulipatana Kayole Junction.
Jennifer, mimi narudi huko Ngoto. Adhi yanye koro direct TV face to face. I swear.
So this guy is like he's not happy with na maisha yake. By the way, I don't this Kolo is going through something. That guy is not happy na maisha yake. Yani ni mtu yani
Ah, kuna mtu alimdanganya hii TikTok ikuja ukitukana watu uta trend.
ya kuna mtu alimdanganya. Ali TikTok ikuja ukitusi mtu utapata, na hiyo ndio ataisha. Hiyo naye ataisha.
This thing itamaliza Kolo. Aulize watu. Kwani wamerudi? Leo uko na account gani?
Akaunti zangu zote zimeseta, zako zimeenda.
Zangu zimeenda, zangu hata hii imerudi leo.
Yako imerudi leo.
TikTok. Si John K alikuja kusema kusungu atienda kupea Big Daddy blowjob, alafu amepata Big Daddy hajakata. So alijua anavuta hiyo nyama chini hivi. Alikuwa anasema na kizungu. Ndio yako yani.
Wapi?
Sinasikia nini karungu ya Big Daddy jakata. So Son K ni alikuwa anavuta nyama chini. Ndio atoe silo chafu iko pale kwa hiyo round.
Ya wa Big Daddy amekatwa.
Wapi?
Walai bilai.
Niseni Son K.
Yaani Big Daddy amekatwa.
Si tuliona kwa ile video yenye ilikuwa ina imetrend ya mboro yake we nawe.
Ah, unajua ukivuruta nyuma uweza jua imekatwa. Ile nyama ya kwa uko na experience.
Mimi hadi nakuanga na mboro ya Big Daddy kutoka kitambo.
Ngoja, unajua wacha nikwambie Nyakwar.
Experience ya nini?
Nyakwar, hiyo nyama ukivuruta nyuma utajua imemuta amekatwa. Nyakwar amejua chenye naongelea. Umeona kama vile huyu uko na udi, umeona vile hii udi iko. Hebu vuruta hii uji nyuma. Si hapa inabaki smooth. Yeah, hiyo ni Big Daddy.
So ako na sweta.
Eh, sweta. Sina sweta ile ya mtoto. Tia PL nayo.
Na yako imekatwa.
Mimi nilikatwa like sasa ni kitu 6 years. Mimi nilikatwa nilikuwa mkubwa.
60?
6 years.
Kwa 6 years. Kwani umekatwa juzi 6 years?
Yeah, nilienda Nilienda hospitali nikiwa mkubwa.
Umekatwa juzi?
Umekatwa juu. Siku hizi Wajaluo wengi wanakatwa wakiwa wakubwa hivi kama mzee.
Wacha nikwambie hiyo kitu inaumanga ikifika saa 9 usiku. Wa? Ukiwa mkubwa inakuuma ikifika saa 9 usiku. So hiyo sweta unavuruta hivi. So uja ukivuruta hiyo sweta hivi nchini unaweza jua kumbe huo mtu hakukatwa. Amekatwa. So Nyakwar, mimi nataka kusema mimi by the way, mimi si kwa baya.
Kolo achana na yeye atuchambe tu.
Mimi nilicut huyu mzee off. Hiyo nayo ni ukweli. Umejua ni Mwiti alikuwa anataka kugonganisha na Mwiti. Nyakwar, I remember me one of my birthday nilipata karibu 31 Lion na 03 Universe. So mbona nionie Mwiti wivu?
Oh, ile yenye alikuwa na analyze ile siku.
Yeah, aliongelea mimi vile aliongelea mimi sikuipenda. Nilienda nikaangalia recording nikamwambia this guy want to block is us because me even I don't go to a live. It's live. Mimi siendi. Even I don't want to see. So it's not good mazee Nyakwar. Hata kama tunachambara sana tusicharazane na wiwivu.
Yeah.
Mmoja
Tusaidiane kwa hii TikTok tu. Imagine hakuna kitu kucharazana inatusaidia.
I want to tell you what Kolo. Mimi nimelearn Kolo. Kolo ni mtu wazazi walimfunza alafu umekuwa mjinga. So you are not happy with your life. Eh? You are not happy with your life. Umeona?
Kagalika Jennifer ameweka profile na kaa aje?
Eh? Nani?
Kuna mtu ako hapa hivi na sudu.
Aya, Peter pia anapendua. Eh, Peter anachora saba. Nyakwar umesikia Peter anachora saba?
Hiyo ndio kuchora saba ni
Kuinama, wacha nikuonyeshe.
Hujatoka. Hujatoka kwa buri tomo mkundu na kevo.
Eh? Hivi. Hii ni saba. Alafu you get it? Si ni saba. Hii ndio Peter. Na remember.
Sasa hebu nikuulize, watu wataandikana hiyo yote alafu warudiane?
Eh?
Watu wataandikana hiyo yote alafu warudiane?
Watarudiana, wakiamua kurudiana ni sauri yao. This is mimi chai tukitokea tunaongea. Eh? Alafu anachora saba na hakupangusa mafi ya mwisho. Alafu anachora alafu mjua nani Nyakwar. Kuna hii mafi mtu akienda kukunia ile ya mwisho kabisa, umjua usipochunga itokangi. Eh? So hiyo mafi usipochunga itokangi. So utapata hiyo mafi imekwama pale kwa matako. So Kate alienda kuvuruta mkono hivi. Nasikia mkundu ya Peter.
Unajua Nyakwaru anatuingiza kwa ngori. Unajua Nyakwaru, unajua kesho tutaadresiwa si wote. Na ni mtu mmoja ameongea. Hiyo ndio inakuwa shida kwa hosti. Mtu mmoja anaongea, nyinyi wote mnakuwa kwa shida.
So mkulu ya Peter unaenda hizi mbili bwana. Yote. Alafu imagine unaweka, alafu unatoka na mafi. Chukua GITHAIGA. GITHAIGA simuoni, mbona namtumia investor nini?
GITHAIGA atakuja kutuchamba.
Anaweza kuchamba, mimi hawezi ni chamba. Ndio huyu. GITHAIGA.
Mali safi.
Mambo.
Poa sana, ndio naingia soko, washa nisime hii.
Kwani hujui nini inaendelea kwa TikTok?
Jennifer, mambo.
Poa sana GITHAIGA, mambo.
Poa. Nyakwar, kwani nimeingia na akaunti ya bwanako?
Hujui nini inaendelea kwa TikTok?
Ama ni akaunti gani?
Eh?
Ama ndio maana sikuonangi siku hizi mba.
Nani Nyakwar?
Huyu ni Nyakwar.
Eh, ni siku hizi muhindi.
Unaitwa ati teacher na umekuwa mweupe aje mba?
Nyakwar siku hizi muhindi, ametoka kwa mzungu amekuwa muhindi.
Ayo.
Alichange mafuta.
Nyakwar. Unajua sikusikiage siku hizi.
Alitumia ile Eh?
Simsikiage siku hizi, simuonagi.
Alitumia hii dawa ya kuweka na kusukuma na mjuni.
Amechange, anakaa kama Mishi Brown.
Yeah. Ya, siku hizi ni muhindi.
Yo, unakaa muhindi kabisa.
Muhindi Kichina.
Mali safi, mambo, nimemiss mushene.
Poa, umesikia Peter Kioi amechora saba akinuka mafi.
Mayo.
Eh?
Ati?
Peter Kioi, kwani hauna huko?
Hebu tupeleke polepole. I miss mdudaku.
Peter Kioi anaenda kukunia akikuwa na raka. So ile mafi ya mwisho ikilingia ilibaki nyuma. So akachora saba face nini bibi yake ya Kate akimpea Mo saliva. So akaweka mbili. Aliweka mbili maji.
Kwani alipewa anapewa Mo saliva?
Yeah, si Kate aliweka hizi mbili. Kwa mkundu ya Peter Kioi ikaingia.
Kidole.
Na anatutusigi hapa kila siku.
Si tuliambiwa na komanda tukamuignore. Haya.
Yeah. Mbili iliingia kwa mkundu ya Peter Kioi.
Sasa anaishwa kwa nini?
Si alikuwa anataka. Mpaka anasema hada hada.
Kate mgani?
Si Kate bibi yake, kwani wewe uko wapi? Huja scroll TikTok.
Najua Kate bibi yake, sijasikia hiyo udaku mwana. Yo, hii ni maneno ngumu. Guy.
Yeah. Nasikia Kate aliweka hivi sonde, akatoka na sonde. Akupanguza, it was very disgusting. Mpaka Kate akaenda akakata kucha yake. Hey, lakini chai ni tamu kama sio yako.
Na Kioi anasema nini? Kioi anasema nini?
Kioi si amekuja hapa na tusi tu watu sema mimi mlevi.
Anasema anafanywa nini? Anakubali aliigizwa vidole.
Si ametusi Kate vibaya sana.
Amemtusi kwa nini kutoa maneno yake nje?
Ya, masema ameaibikana. Kwani wewe nini GITHAIGA siku hizi uko wapi?
Sijakuwa mimi, sijakuwa nikifuata udaku of late.
Si alifika akachora saba. Nasikia Kate alikuwa anasema alikuwa anatusi miti na kumbe yeye ndiye anachora saba mbaya bovu.
Mimi nakwambia hii maneno, hebu uliza komanda vizuri.
Hebu can you imagine? Wacha nikuamlize GITHAIGA, wacha nikuonyeshe. Can you imagine mwanaume mwenzako amechora hivi akiwa ngedhe?
Alimchorea kwa nyumba.
Amechora hivi akiwa ngedhe. Hebu sikia vile ina, yaani mtu Peter nitakusafia chai. Peter Kioi nitakusafia chai.
Aki Kioi, hii mwaka ni ya Kioi ya Karangu. Guy.
Hii miaka ni ya Kioi. Peter Kioi alitusi. Peter nitakusafia chai hii wiki.
Kioi ulichora saba, bibi yako amekuja kusema. Na si uliza ama bibi wengine, tunaweza uliza Dr. Alia. Waulize hao wengine kama pia walikuwa na hizo symptoms.
Ya, ndio nataka kuchunguza, nataka kuona
Kama alifanya, ukiweza uliza watakuambia.
Lakini GITHAIGA kusema ukweli, Kate alisema mbili iliingia, mbili.
Mbili kama inaingia kwa experience.
Ya, mbili, moja ungejua
Kate alikuwa anaingisha vidole mbili.
Inamaanisha Peter kwa zero mileage.
Mileage ilizaendeshwa.
Hiyo mileage sio zero kama vidole mbili inaingia.
Yeah, vidole mbili inaingia, hiyo mileage sio zero.
Yo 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 yo. Peter Kioi, bibi yako anasema alikuwa anakuingisha vidole. Kuja usafishe hiyo maneno. Yo.
Alafu Kate akaendelea mbele kutupea chai akisema ati alichukua dem ya Chris akamweka finger. Eh?
Dem ya Chris mgani?
Si Kate alijifanya kuwa ati ni yeye ni mlevi.
Ehe.
So walikuwa na dem ya Chris.
Kate alikuwa na dem ya Chris.
So imagine Kate amelala, anajifanya amelala na nani? Na Peter Kioi anapea nani figure? Dem ya Chris figure.
Chris MC Chris ama nani?
Ya, dem ya Chris Peter alinyandua. Kate ndiye amesema.
Walikuwa wapi?
Sijui walitokea na wapi. That's according to Kate.
Chris aliacha demu yake akaenda na Kioi. Oi.
Yeah, so imagine Kioi ako na Kate when Kate comes
Na bado anafiga ule mwingine.
Eh? Anaitwa Doreen.
Oi.
Huyu dem ya nani?
Na Chris ako na Doreen na ako na Minwoi.
Eh, huyu dem ya huyu ni ya Munyandu tu Kenya. Hizi
Miniwoi yako hapa kwangu.
Oh.
Miniwoi yako hapa.
Ako sawa tu, ni mashemeji, si anaongelea mama wa wakwasi wake.
Niliona picha ingine nikaona mguu ya Minwoi. Eh, ni kama booster ya Safaricom. Yaani ni kama tumbo hakuna, mguu imesikana.
Lakini mbona unataka unachambanga kila mtu malisafi? Aiwa. Lakini Nyakori ndio tumekuwa tukipitia mikorogo.
Guy.
We, chukua mimi nitafute unga, sina mumama.
Mikorogo. Wacha hata mikorogo ipungue saa hii tuende kwa Safaricom.
Chukua geni kagame, mimi nitafutage unga. Hii ni masaa yangu ya boka mkinipeaga unga.
Aya, wacha nitafute unga. It's normal by the way guys, it's normal.
Yai.
Tunakaa Nyakwar. Tunakaa na nani?
Chukua hata sigo sigo tu bora tuende nalo.
Tunakaa na Jennifer. Nyinyi mkae tu wawili.
Na Nyakwar, hii ni akaunti ya nani unakuja nayo ati Adikira? Aka Nyakwar unajiita aje wewe?
No, Githaiga nimepoteza account zangu zote zimeenda. Hadi
Wewe siku hizi TikTok wamekuwa petty.
zote
Eh, wamekuwa pete hata yangu nilitukana, niliambia nani Asha kuambia bibi yake asibuke kwa kamera nikafungiwa.
Ati sasa umeanza mboka. Wacha nicheze mmoja niishie.
Wewe kaa hapo, kwani kucheza boka ni makosa?
Kwani kucheza mboga na makosa.
Guys, mnisaidie taps tu peke yake.
Guys, guys tap and roses.
Jennifer, kwani kucheza boka ni makosa?
Nitapie watu wangu.
Guys, tap and roses when you T wenye T.
Hii yangu watu wajui haki.
Thank you.
Watu wangu wa T, tap and roses.
Chiri, thank you.
1 6 times 3.
Chiri.
Haro, thank you so much.
One game. Hii account watu wajui.
Commander, ah, PA, ni aje PA wrong time.
Mama, thank you. Jua ni watu wajui account.
Guys, times 3 times 3 guys.
PA wa commander, mambo.
Mbona mni?
Darasu nitumie manigani moja mama.
Wrong time, wrong time, wrong time. Parit. Ah,
Times three guys, times three guys, times three guys.
Tena
Parit amenipea rose leo. Parit sasa baba. How are you? Siku hizi sioni ukifunga macho.
Nataka ukanyangwe.
Sasa unasema Kioi ana zero mileage. Kwa hivyo yeye ni washama.
Ah ah, kama mbili zaingia hiyo sio zero.
Washa nikwambie kuna tu maneno watu wanaongeaga una ignore. Hebu guys, twende
Eh.
si leo, thank
nalo times two. Thank you Parit.
Ah, niko na
you I
Thank you
kina Jennifer nitakuja.
swear.
Metivasha. Thank you Suzanne.
Gift times two guys.
Please, thank you so much.
Inaanza.
We, account ilikuwa imeenda mama.
Guys, mmoja GITHAIGA kama mbili zaingia hiyo sio zero mileage.
Please, at least unaweza niokoa haki mama.
Ako na experience.
Thank you.
Ako na experience.
Guys, three donuts, two donuts,
Guys,
Guys, two, two
two donuts,
two donut, two donut guys.
dollars. Two,
two
Donut mbili.
two.
donuts guys, two donuts.
Donut mbili guys.
Two dollars. Tuko na Lili anaweza ni sniper two.
Haya, two donuts.
Two donuts.
Oh, thank you Eda.
Thank you.
Nani ako na
Thank you,
Thank you so much.
$1?
Target Rich.
Donut mbili.
Nitoe miwani yako ya welding.
Guys, two donut.
Guys, two donuts.
$1.
Two donuts, two donuts.
Thank you, Chiri.
Donut moja moja donut,
Thank you. Thank you, babe.
Thank you, Jabilo.
donut moja guys.
Thank you so much.
Donut moja.
Two donuts.
Thank you.
Jameni wa jameni, mayo maiye tena.
Wait for time two. Aki Lili usiende aki woye game moja tu.
Two donut yao.
Guys, mimi ndio naona nakuwa zero hapa.
Usiende my love.
Na nani wamevaa profile yangu kwa comment section?
Mwenye ako na nyota ndio hata hataki boka. Two donuts. Hey, thank you Frank. Thank you Betty.
Guys, times two, times two guys, times two.
Haya, times two. Lili unisnipe times
Ati tumigutwa Jennifer. Nani ameandika
Ni
Guys, times two, times two.
tumigutwa?
wote mko na times two.
Emirate, Emirate tutumie manigan mbili please.
Hai, hizi ni sudo
Emirate.
Mali safi ati ulikuliwa na Kevo.
Emirate mbili angalia please. Akiki hai.
Sae. Ngoja kidogo.
Let's go, let's go, let's go.
Huyu dada ajira tumigutwa Jennifer amevaa vidole zangu kwa miguu, haki ya Mungu.
Guys, times two, times two. Watu wangu times two.
Lili rudi times two.
Guys, tap your screens on and now.
Hii sudo ni ya
Tapuru
Bye. Thank you.
nani?
tapuru
Thank you, baby.
Times two, times two guys.
jameni.
Myra.